Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 3WC on microphone. Mimi kamera niko na director Zege na leo ni full ma story na Uncle Vyuma. Yes, leo tunaupiga mwingi kabisa. First Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau tarehe 31 ni Nyaru Festival. Yes, unyama unakuwa ni mwingi sana kwenye show hiyo, itakuwa ni ya kibabe zaidi, si ya kukosa. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Ah, wazima.
Uko poa?
Mungu anasaidia.
Mishe vipi?
Tunavumilia kempo tu.
Kazi inaendaje?
Bado tunapambana. Ndio.
Ya, naona kama mashabiki wako walikuwa shamisi kazi zako na jana juzi, amini jana juzi uliachia kazi.
Ya juzi.
Ya, juzi uliachia kazi.
Ndio.
Ya, ilipokelewaje ile kitu?
Ya, kazi niseme kwanza asante sana maana sikutegemea kama wangepokea hivi kwa ukimya ambao nilikuwa nipo nao. Ya, lakini kazi wameipokea vizuri.
Yeah.
Na muda huu bado na inazidi kuendelea kufanya vizuri tu.
Okay.
Ndio.
Tukiangalia ile kazi kabisa ni kazi ambayo imependezwa na imeenda vizuri kabisa, niko sawa. Na idea ilikuwa ni nzuri. Ilitokana na nini?
Ya, Vya Madawa. Vya Madawa ni idea ambayo ilifanya mimi nikae nikawaza mbali sana. Ndio, maana nikaja kuona baadhi ya wengi wanadai kuwa nimeshazima kwenye game. Na kuna maneno mengi wanaongelea ambayo mimi sielewi.
Okay.
Nikaamua niwarushie ile dongo pale.
Ya madawa.
Vya Madawa.
Yaani kuna watu uliwalenga kwa wana madawa.
No, sija.
Ama walikulenga wewe umezima kisa ulikuwa unategemea dawa?
Ndio. Lakini nikataka sasa niwaoneshe kuwa mimi nafanya mziki si kwa sababu ya dawa. Ah, ni kipaji kwanza.
Okay.
Ndio.
Pia tukiangalia vya madawa ule mziki ni kama vile mna vijembe vingi. Ilitokana na nini?
Ya, ile inatokana na hivyo. Tunajua game ya siku hizi ni kutikisana. Hatutaki watu wazime mazima, ndio. Na unaweza kukuta mtu yupo kimya anakosa idea. Baadhi ya wengi ndio anaweza kawa anakosa idea, lakini ukimtupia jembe fulani anapata sasa kitu cha kufanya.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo umemtupia mtu fulani jembe.
Wapo, sio mmoja, wapo.
Wapo wengi.
Ndio.
Kama nani na nani?
Maana ukifata mwanzo mpaka mwisho nimewagusa wengi, mpaka wadogo zangu wa kina Ken P wote nimewagusa.
Okay.
Ndio.
Ya madawa. Okay.
Ndio. Mpaka
Na kwa nini wagusie wote hao?
ya, mi nahitaji nichangamshe game. Maana mi sipendagi game siku zote wewe umelala. Na ndio maana nikiwa kimya sana huwa mashabiki wananisumbua sana.
Okay.
Bwana umelalisha game nini, tunataka urudi tena kwenye game. Yeah. Na suni kuna kazi kubwa inakuja. Ya Nkovyo Manyambi, Elobile Moda na Follow Bugatti. Na hisi ilikuwa bado ipo fumbo.
Okay. Ya, ila baadhi na ni kwenye ile nyimbo ya Vya Madawa kuna baadhi ambao umetupia fumbo, lakini kuna mtu mkubwa sana ni special kabisa amelengwa zaidi sana. Na kwa nini usifunguke kwa hapo?
Vya Madawa mi nawalenga watu wengi kama nilivyokuambia. Ya, maana kwenye ile Vya Madawa kuna verse ya ule dogo ndo amewataja zaidi wengi. Amesema pale kuna verse yake amesema wanaimba venye tujuake. Ikaja kueleza kwa ni vya madawa.
Vya madawa.
Kwanza akaja kugusia kuwa Bikuru kwanza kuimba ajuage ila anavuma tu ni vya madawa. Yaani ni vingi amewagusia wengi wa kina Special wa nani ndio.
Kwa ina maana kwamba Biguru waga anaimba lakini inachomtoa ni madawa.
No, mimi sijamaanisha hivyo maana ukija kuangalia verse kwanza si yangu.
Okay.
Verse imeumbwa na mtu mwingine. Ingawa anaweza ikaonekana itakuwa mimi ndo nilimshawishi lakini sio hivyo ndio. Yeah.
Ya, lazima watu wengi wa target kabisa na wa point kwamba ya uncle ndo ali target hiyo point iwepo na hilo swala hiyo verse iimbwe.
Ndio wanaweza wakafikiria hivyo na watafikiria hivyo pia.
Okay.
Lakini siwezi nikamshawishi mtu amuimbe mtu mwingine kama yeye ilivyokuwa kwenye Shai Ondel. Sikumshawishi amuimbe mtu mwingine.
Okay.
Hapana, alijisikia kuimba. Na ndio gisi dogo naye alijisikia kuimba ingawa nimwambia hapana. Lakini kaja kuangalia verse yake amejitahidi, nikamruhusu afanye vile.
Okay.
Ndio.
Wewe unamwambiaje Wizgenge kwa hii ngoma ya Vya Madawa?
Ah, hii akasome.
Akasome.
Akasome. Hii ni level nyingine.
Hawezi.
Ndio.
Ni level nyingine.
Hawezi yani hata afanye nini hawezi akawaza idea kama hiyo.
Okay.
Ndio.
Kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Tunazidi kupiga mwingi na Uncle Vyuma. Ni full ma story kabisa. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, Uncle kama Uncle. Kuna tetesi ambayo ilizua mtaani kwamba Uncle sasa hivi ni mtu ambaye anataka kwenda kusainiwa True Music. Na hilo swala mpaka sasa hivi limeishia wapi?
No, hiyo ni maswala ambayo walizusha wao. Yeah, ingawa kama walikuwa wananihitaji na kawa wameongea mambo mengine walikuwa hawajanishirikisha mimi. Nikaona hizo posti mpaka ilifikia hatua yeye management yangu ikahisi nimeshafanya mkataba huku, akaposti mpaka kwenye account ya YouTube kuwa mimi natoka Hip Hop Fire Hunters naingia True Music.
Okay. Okay.
Nilishangazwa sana na hilo. Yeah, ni swala ambayo sikuamini mpaka nikaja kuona baadhi ya interview pia nazungumzia hivyo kuhusu mimi kuingia True Music, lakini haina ukweli ndani yake.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Na ulivyopata huo uvumi ambao ulivumishwa kama hivyo, wewe kama wewe ulipata yani, ni kitu gani ambacho ulikwenda kukiambia watu na kuelezea watu ili waamini kwamba uendi True Music unabaki kuwa kama The Hip Hop Fire Hunter?
Yeah, na ndio maana nilitaka kwanza nizungumzie hata Mbya Madawa, maana kuna verse yangu nimesema nitoke Hip Hop Fire niende True Music, labda vya madawa. Itakuwa sio akili yangu peke yangu, ndiyo.
Kwa hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Maana huku nilipo nimetosheleka na huku. Yani huku ninavyofanya vinawafurahisha hata watu pia. Kwa hiyo sitaki kukaa hapa nitange tange, nitakuja kuonekana ni mtu ambaye sina natoka K-Boys naingia Hip Hop Fire Hunters naende True Music naende wapi?
Okay.
Hapana. Hapana.
Na ikasadikika hadi tulifanikiwa kufanya mastori na mtumishi Majaliwa akasema kwamba mimi nimeokoka, lakini nasikia kuwa wanakwenda kumsainisha Uncle Vyuma pale. Ni vizuri kwa sababu wanakwenda kunirisi pale.
Yeah, ndio imezungumzika hivyo, lakini si ya kweli.
Okay.
Si ya kweli hapana. Ingekuwa mimi wamenisaini pale kama hii ambayo wametoa hapa hizi nyimbo zao, ingekuwa sauti yangu iko mule. Lakini si kweli kabisa. Ndio.
Na labda ikitokea sasa for real wanakuwa wanakuhitaji unafanyaje?
Haiwezi kawezekana.
Labda VyaMadawa.
Labda ya madawa.
Okay. Na vipi kuhusiana na The Hip Hop Fire Hunter, tunaenda kufunga nani mwaka, mmejipangaje?
Yeah, The Hip Hop Fire Hunters wategemee kazi kubwa inakuja soon tu hapa ambayo itafunga mwaka.
Okay.
Ndio. Wako na My Dear 4.
Okay. Ya mingi ni hatari.
Ndio inakuja ile.
Na vipi kuhusiana na swala nzima ambalo linapromotiwa sana Nyaru Festival tarehe 31, The Hip Hop Fire Hunter mmejipangaje ama Uncle Vyuma mmejipangaje?
Yeah, siwezi nikakosa. Siwezi nikakosa. Kwanza ni kitu ambacho nilikimisi muda mrefu sana.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo nitakuwepo pale.
Yes, nadhani kwamba ni chini ya usimamizi wa Alexander TV, na pengine ungeambia mashabiki zako wategemee kitu gani kule kwa tarehe 31. Yes, ni makufuru gani ambao utakwenda kuyafanya?
Yaani tariki 31 wategemee vitu vikubwa sana ambavyo enda labda hawakutegemea kama Uncle Vyuma anaweza akavifanya.
Okay.
Najua kutakuwa performance pale, itakuwa ni nyingi na wasanii watakuwa wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo wasubiri tariki 31 wenyewe ndo watatoa majibu.
Yeah.
Ndiyo.
Wewe kama vile wasanii watakuwa ni wengi na kutakuwa ladha tofauti, pengine ikawa ni kisiki kwako cha kutokuendelea na mashindano.
Hapana, labda ya madawa.
Labda ya madawa.
Ndiyo. Maana sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza akaniogopesha hapa. Hayupo.
Labda ya madawa.
Labda ya madawa.
Basi neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Alexander TV.
Yeah, nitazidi kuambia wazidi kutufuatilia, maana kazi ni nyingi na ndo tunakuja sasa.
Okay.
Mwaka mpya na mambo mapya. Kwa hiyo tunataka kuingia kwenye mwaka mpya mwingine.
Yes.
Kwa hiyo wasisahau kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu pendwa ya Alexander TV na channel yetu ya The Hip Hop Fire Hunters pia.
Okay.
Ndiyo.
Yes, ulikuwa nami na Alex LK Undisputed CWC on microphone, behind the camera niko na director Zege. Tuliupiga mwingi na Uncle Vyuma. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau tarehe 31 ni Nyaru Festival, imesimamiwa na chini ya Alexander TV Online. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili kwanza kupata new updates zetu. Kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.